Kuna habari njema kwa wale watu wote ambao wanaumwa, yani wana magonjwa yasiyotibika hapa duniani. Suluhu la magonjwa makubwa na hatari kwenye maisha yako lipo, linapatikana na hili hapa. Suluhu pekee la magonjwa hatarishi hapa duniani ni ujasiri, kujiamini na kusema kwamba haya hayawezi yakanidhuru, yakaniathiri wala yakanipotezea thamani yangu. Watu wengi wanaoumwa hapa duniani sio kusema wanaumwa, bali wametengeneza woga juu ya kitu fulani ambacho kinaleta udhaifu fulani kwenye maisha yao. Kwa hiyo kumbe ugonjwa ni udhaifu kwenye kiungo fulani cha mwili. Sasa kitu kinachotoa tiketi ya ugonjwa ni ile imani kwamba mimi nimeshaumwa, sina namna ya kufanya. Hichi ni tatizo, hili hapa, hili ni tatizo. Kwa hiyo kumbe tatizo linakuwa tatizo pale unapolipa tiketi wewe. Kwa hiyo tiketi ya kitu fulani kinachotokea kwenye maisha yako, chanzo ni wewe. Tiketi ya jambo lolote linalotokea kwenye maisha yako, chanzo ni wewe. Tiketi la maumivu kwenye maisha yako, chanzo ni wewe. Tiketi la magonjwa hatarishi, iwe ni presha, kisukari, ukimwi, maumivu, chochote kile kinachokumba maisha yako, tiketi unayotoa na kukipa jina kwamba kitu fulani ndo kinaniathiri, kinaniumiza na kitaniondoa hapa duniani, chanzo ni wewe. Ili uwindaji ugeuke sasa, sungura amkimbize mwindaji, ni kwamba wewe una uwezo wa kutamka kuanzia leo, mimi ndo nina jukumu la kutoa hatima ya kila chochote kile kwenye maisha yangu. Kama ni ugonjwa, mimi nina hatima ya kupinga na kusema huu hautonidhuru na utakimbia. Kama nina changamoto yote inayokabili maisha yangu, mimi nitasema hakika wewe hutoweza, hutonifanya jambo lolote, hutoweza. Kumbuka, watu wanaofeli kwenye maisha ni pale kwamba wanatengeneza mazingira na mawazo kwamba mimi nimeshafeli jambo fulani. Watu wanaoshindwa mtihani kwenye chumba cha mtihani sio kusema wao hawawezi, bali wanatengeneza mazingira kwamba hata mimi nisome vipi, mimi kufaulu hapana. Kumbuka, watu wanaokuja kushindwa kwenye siasa na kuwa wanasiasa wakubwa sio kusema wana uwezo, wanao uwezo tena mkubwa ndani yao, lakini hawaamini kama wanao uwezo. Kwa unapokuwa na mashaka juu ya jambo fulani, hilo jambo kulipata ni 0%. Kwa unapokuwa na uhakika wa kufanya jambo fulani kwenye maisha, uhakika unakupa tiketi 100% ya kufanikiwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo tiketi ya kufanikiwa, tiketi ya kupinga magonjwa, tiketi ya kuwa na afya njema, tiketi ya kufanikiwa kibiashara, tiketi ya kuwa na ndoa njema, tiketi ya kuwa ni mtu wa thamani hapa duniani, wewe ndo unayo tiketi. Tiketi haijawahi kumilikiwa na mtu yeyote tofauti na wewe. Je, maisha yako unayapa tiketi gani? Amua leo kutoa tiketi sahihi kwenye maisha yako na maisha yako yatakuwa ya thamani.